Baada ya kupita kimya kidogo kuhusiana na sakata la Kibu Denis, kila mmoja akiwa anasubiri kuona ni maamuzi gani wekundu wa Msimbazi Simba wataweza kuyachukua kuhusiana na hili sakata, mara baada ya wao wenyewe kutoa taarifa watamchukulia hatua za kinidhamu na watatoa taarifa. Mambo ameibuka mapya tena kuhusiana na Kibu Denis pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba na klabu kutoka Norway ambayo Kibu Denis alienda kuweza kufanya majaribio huko. Taarifa ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wamemtaka Kibu Denis arejee Tanzania ili waweze kuzungumza na klabu kutoka Norway, huku Kibu Denis akiwa yuko Tanzania. Ndo kitu ambacho kipo, na klabu ya Norway haiwezi kuendelea na Kibu Denis kwa sababu tayari wamekwisha kujua kuna madhara makubwa akiendelea kumng'ang'ania Kibu Denis ambaye tayari au mchezaji bado ana mkataba wa miaka 2 na klabu yake ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo taarifa inadai Kibu Denis sasa hivi yuko njiani kurejea Tanzania, Dar es Salaam, kuweza kukaa na kuzungumza na uongozi wa Simba, na Simba wanahitaji kuzungumza na klabu kutoka Norway akiwa Kibu Denis bado yuko nchini Tanzania. Na taarifa ambazo Hans Rafael Mombeki ameweza kuzitoa ni kwamba kuna tetesi ambazo Simba walizipata kuhusiana na Kibu Denis kutoa mitaa ya Young Africans, ndio kitu ambacho kimewafanya waweze kubadilisha maamuzi yao, kwa sababu Simba tayari walikuwa wamekwisha kuanza mazungumzo na klabu kutoka Norway hiyo ambapo Kibu Denis alikuwepo huko, lakini ghafla binivu wakabadilisha maamuzi yao na kumuhitaji Kibu Denis aweze kurejea Tanzania, na mazungumzo yataendelea kwa pande zote mbili za vilabu huku Kibu Denis akiwa bado yuko Tanzania. Lakini taarifa zinadai pia Kibu Denis sasa hivi hayuko tena tayari kucheza kunako kikosi cha Simba kwa sababu hana furaha tena, hivyo anahitaji kwenda kutumika nje zaidi. Maoni yako ni muhimu kubwa zaidi. Usiache kusubscribe kama bado haujaweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Endelea kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali za kimichezo, na kubwa zaidi, asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia kwa kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.